Wakazi wa mji wa Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wanatarajia kuondokana na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu ifikapo mwishoni mwa mwezi huu baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya kuhifadhi maji taka. Wakazi wa mji huo wamekuwa wakikabiliwa na magonjwa ya milipuko mara kwa mara kutokana na mji huo kutokuwa na huduma ya maji taka na hivyo kusababisha baadhi ya wananchi kumwaga maji taka kwenye ziwa Victoria ambalo ndilo chanzo cha maji safi katika mji huo. Mwandishi wetu Reginald Ndesika anayo taarifa kamili.
Tatizo la wakazi wa mji wa Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza la kumwaga maji taka kwenye ziwa Victoria kutokana na mji huo kutokuwa na huduma ya maji taka linatarajia kumalizika baada ya kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la kuhifadhi maji taka. Bwawa hilo ambalo ujenzi wake unatekelezwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 2 litakamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi huu.
Na sehemu ya usafi wa mazingira inajumuisha ujenzi wa dampo la taka ngumu, lakini pia kuna miundo mbinu ya maji taka ambayo kama unavyoona hapa kwa ajili ya maji yanayotoka majumbani mwa watu itakuja na tupwa hapa na kutibiwa kwa kutumia tunasema kibiolojia, au itatumika tu mionzi ya jua na wadudu ambao wako katika hayo maji taka. Baada ya hapo yatakuwa safi na yataweza kuruhusiwa kwenda kwenye mazingira.
Baadhi ya wakazi wa mji huo wa Nansio wamesema kuwa kukamilika kwa bwawa hilo kutaimarisha usafi wa mazingira.
Maana watu hawana hata vitendea kazi vya kutolea kile kinyesi, wanakamata wengine wanajifunga funga tu na vipepusi kwenye mikono, inaleta tabu kwa kweli.
Ninaona mradi huu utakapokamilika, nadhani hili zoezi la maji taka kujaa na kupeleka kule, nadhani kidogo itakuwa imeepusha angalau na tatizo lingine la magonjwa ya mlipuko.
Mradi huo ukikamilika, kwa kweli tutaendelea kutumia njia za kisasa na kwa kweli tutaelimika kuanzia sasa.
Matumaini ya kuondokana na magonjwa ya milipuko sasa ni tele miongoni mwa wakazi wa Nansio.
Hatari kubwa kabisa ni hicho kipindupindu. Watu wanapokunywa maji machafu kama haya wanaalisha kwa wingi, yaani hali ni mbaya kwa kweli kiwastani ninavyoangalia.
Sasa kuna wengine unakuta wana vyoo vimejaa tu, hata kujua sasa wanapeleka wapi sasa, wanafanyaje sasa? Kazi yao ni kumwaga maji, sio wanafanyaje? Vyoo vimekuja vinatema tu, yani vingi tu yani.
Kabla huo mradi kuanza, ili zoezi la vyoo kujaa kwenda kumwaga ziwani ilikuwa sio.
Benki ya Maendeleo ya Afrika katika kuhakikisha kuwa huduma za maji taka zinapatikana katika mji huo wa Nansio tayari imeipatia wilaya ya Ukerewe gari moja kwa ajili ya kunyonya maji taka.
Na kila kata huko na kwenye vitongoji huko kuna mabwana afya ya walikuwa wakitoa elimu hiyo na kudhibiti mambo kama hayo, lakini kama ninavyosema ndizo teknolojia iliyokuwepo hiyo pamoja na udhibiti wote, lakini haikuwa teknolojia advanced kama hii sasa ambayo tunayoiendea hii hapa hivi.
Mradi wa maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Nansio ni miongoni mwa miradi inayotekelezwa katika baadhi ya miji iliyoko kando kando mwa ziwa Victoria ili kuhifadhi mazingira ya ziwa hilo. Hapa nchini miradi hiyo inatekelezwa katika miji ya Sengerema, Geita, Sirari na Nansio. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.